Kwenye mji wangu.
Ngoja kwanza. Mume wako ni meneja wa TANESCO wa hapa mpaka Kongo.
Ndiyo, ndiyo.
Haya, anaitwa nani?
Enoki Jonathani Bwire.
Haya, wakati naingilia leo kusema njoo na wewe. Ndio hapa kata na umeme kumbe. Anakata familia, anakata na umeme. Haya, hebu endelea tusikilize.
Nimefukuzwa kwenye mji wangu kwa sababu sizai, na mahakama imeniamuru nirudi kwetu, na imempa haki mwanaume. Tangu nimepewa hukumu, sina hata sehemu ya kula. Naomba nisaidiwe. Na amesema hakuogopi wala hamuogopi rais wala hamuogopi mtu yeyote, na atanifanyia kitu chochote kibaya ambacho sitakaa nisahau maishani mwangu. Kwa hiyo naomba nisaidiwe.
Haya, huyu mwenye nyumba yake yuko wapi? Huyu yuko hapa. Ni meneja wa mkoa wa wilaya.
Ndiyo.
Haya, meneja wa wilaya yuko wapi? Ndio wewe. Sogea hapa kwa mkeo hapa. Haya, unamfahamu?
Namfahamu mheshimiwa.
Ni mke wako.
Ndio, ni mke wangu.
Haya, sasa sisi wanaume hatuongei mambo yetu hapa. Sawa?
Sawa.
Haya, mshike mkono mama. Haya, mkumbatie hapo hapo. Haya, niwaambie jambo moja tu. Kama alichosema ni kweli, kama alichosema ni kweli, wewe ni kichwa cha familia, unayo njia ya kufanya akawa na furaha. Mimi mwenzako nimekaa kwenye ndoa miaka 7 bila mtoto, lakini sikumkana mke wangu, na sasa na watoto 3. Wewe mwanaume, haya mambo hatutaki kuongea hapa. Wewe beba mkeo, nenda kaanze upya. Na kama kuna biashara, mimi nitawapa mchango wa biashara yenu. Mama ana kazi ya kufanya na wewe una kitu cha kufanya. Haya mengine haya sio mazuri. Sawa ndugu yangu?
Sawa, nimekuelewa mheshimiwa.
Shemeji yangu, unapenda kufanya biashara gani?
Mjasiriamali mdogo mdogo.
Nikupa mtaji shilingi ngapi ukiwa chini ya mume wako unaweza kufanya biashara?
Ndiyo.
Shilingi ngapi unataka nikupe?
Milioni 5.
Mtaji wako ulionao ni upi?
Kwa duka nauza vitu vidogo vidogo, nyanya, dagaa na mafuta.
Sasa milioni 5 sio kubwa kuliko mtaji ulionao.
Badilisha biashara.
Nataka kubadilisha biashara.
Ndiyo.
Anombee milioni 5 nimpe, arudi kwenye ndoa yake. Wewe unachukua mkeo, si ndio? Mimi natoa kwa sababu mnarudiana. Kama mrudiani sitoi.
Mheshimiwa, hili swali liko mahakamani, amepewa separation kwa ajili ya kwenda kwao. Ni utengano ambao amepewa na mahakama. Na hata leo hii ametokea kwangu.
Aliyeenda mahakamani ni nani?
Mimi ndio nilienda mahakamani.
Ndio maana anasema wewe si unaweza kutoa kesi mahakamani mkaelewana.
Lakini siwezi kupinga maamuzi ya mahakama.